Kweli jamani.
Umaskini pumbavu tu, nimeona ni upumbavu na ushenzi. Wachungaji kitu gani? Wachungaji kitu gani? Hana msaada wowote. Nimerudi kundini, nimeona mimi siwezi kufa maskini baba. Nikae maskini iweje? Yaani niache magari yangu, niache makampuni yangu, nilale njaa kama masikini, eti kisa eti nijitoe Freemason. Baba, sijitoi ngo. Bora, yaani bora hii nini? Nimeona bora narudi. Nimeona wachungaji wengi wenyewe wale wale kumbe ndio Freemason kama za kwangu.
Kwa hiyo ni haki ya Lucifer au haki ya Mungu?
Haki ya Lucifer. Haki ya Lucifer. Ndio namsaidia. Chief Goodlive mnaona anavyotambia masikini nyie wakubwa nyie ambao masikini ambao akili zenu zishalala kundini nyie. Mnapokuwa mnaambiwa fanyeni hiki hamtaki kusikia. Mwanangu mimi huwa nawaambia, hebu washauri kitu fulani. Watanzania.
Bwana, karibu tena katika channel yetu ya AMaizing TV. Aliyokuwa mbele yako ni kijana ambaye anaitwa King Cobra, kijana ambaye alijiunga na chama kikubwa cha Lucifer. Mwanzoni tulipata tetesi kwamba amejitoa kwenye chama, lakini kuna wiki kadhaa hapa tulikaa kimya, maana alikuwa amesafiri. Tulisikia ameenda nchini Nigeria, mara kaenda wapi, basi hizi karudi rasmi. Sasa leo ndo ataenda kutupa hatima yake. Je, katoka kwenye chama au bado yumo kwenye chama? Bwana wewe mmoja subscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele kupata notification suni habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Fatana na mimi kwenda kupata hiki kisa. King Cobra ndo yule pale, tupate sasa. Bwana Blue, habari za siku nyingi.
Safi sana. Safi sana.
Leo umechangamka, shida ni nini?
Mambo mazuri. Mambo mazuri ukiona kobe ameinama, jua anatunga sheria. Na ukiona mtu ana furaha, jua kuna kitu kiko nyuma pale.
Bwana, usimalize utamu, ngoja tuendelee basi na interview yetu, twende tukajue furaha kitu kutoka Nigeria juzi. Sasa tunaenda kupata interview yake full. Amefuata nini huko? Furaha kubwa ni nini aise?
Furaha kubwa kwanza, nimetoka Nigeria, nilikuwa Lagos, nilikuwa sehemu, nikatoka Lagos nikaingia chimbo, siwezi kuzungumza hapa. Kuna mambo nilikuwa nimeenda kule kukamilisha ambayo yalikuwa ya mistake, mchongo mnyoka hivi hivi hivi, mambo ni moto, mambo ni moto.
Okay, mambo ni moto kwamba sasa kwamba umerudi kwa Mungu au bado upo kwa Lucifer?
Hivi unaona hivyo nyuma hivi? Yeah? Nimetubu dhambi kwa Lucifer, nimerudi kwa Lucifer, amenipokea. Lucifer amenipokea, mambo yote yamekuwa sawa sawa sawa. Nimekuwa mtoto wa Lucifer kamili upya.
Bwana, hii ni hatari sasa. Lakini watu ulisema juzi kati waanze kukutafutia wachungaji, mashehe na nini waje wakusaidie urudi kwa Mungu. Sasa unatuambia tena umerudi kwa Lucifer, kweli jamani? Lucifer kweli jamani?
Umaskini pumbavu tu, nimeona ni upumbavu na ushenzi. Wachungaji kitu gani? Wachungaji kitu gani? Hana msaada wowote. Nimerudi kundini, nimeona mimi siwezi kufa maskini baba. Nikae maskini iweje? Yaani niache magari yangu, niache makampuni yangu, nilale njaa kama masikini, eti kisa eti nijitoe Freemason. Baba, sijitoi ngo. Bora, yaani bora hii nini? Nimeona bora narudi. Nimeona wachungaji wengi wenyewe wale wale kumbe ndio Freemason wenzangu. Kwa hiyo wao pia wamenishauri pia ni tuendelee kuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijitoe, nimewapigia simu wachungaji wengi, wahubiri wengi, kina Pastor Ezekiel. Kumbe ni Freemason. Kwa hiyo tumekutana kwenye chama kule kule kwenye kikao, tumejenga, tumeona bora tu tuendelee kuwa kutini.
Kwa hiyo na Pastor Ezekiel wa Kenya huyu naye pia yupo katika chama cha Freemason.
Mimi kipindi pale najitoa, niliambia hivi, ni pastor, nije kwako sababu mimi nilikuwa sijui kama ni Freemason, sawa? Nimeenda pale, tumechukua namba yako ya simu, tumempigia, nimeenda hadi Kenya kule, tumeongea. Kwenye ibada nakuta yumo mmoja wapo. Aha. Nikaona kumbe na wale ambao nimewafuata kumbe ni chama lawana. Bora tuendelee kubaki. Yaani kujitoa sasa.
Watu wamekuwa wakikutafuta sehemu mbalimbali bwana King Cobra, mitandao ya kijamii unakunja tano unakula maisha. Mitandao ya kijamii unatafutwa kwamba bwana King Cobra ndo yupi. Sasa watu ili wajue kwamba wewe ndo mwenyewe ndo huyu.
Mimi ndio King Cobra, watu wengi wanasumbua watu wengine, jamani msisumbue watu wengine kwa piga piga simu, mjiunge na chama cha Freemason. Unitafute mimi mwenyewe private. Ukipigia simu wengine utatapeliwa bure. Nitafute mimi mwenyewe, mnapigia kwa simu makampuni mengine ambayo mimi nafanyia kazi kule ambayo nilikuwa nishapita kwa makampuni. Mtafute Cobra mwenyewe. Sura hii hapa ndio uitafute. So utafute kupitia sijali, nicheki mimi kama mimi.
Na kwa hiyo kule kwa Lucifer mmekubaliana maagano yapi kwa sasa?
Maagano makubwa sana kwa kweli. Maagano ni kwamba watu tutajirike vikubwa, kafara tuzitoe, kafara nishatoa, masharti nishatimiza. Kwa hiyo maagano ni kama hayo tu.
Nimeona takriban ng'ombe wasiopungua pale kwenye zizi lako 1000 na umewashusha wapya. Wale wote unaenda kuandaa kwa ajili ya kafara.
Kafara wote wote chini, kafara maskini wale washibe. Ndio maana nimealika kwa ajili siku ya Idi kesho kutwa hapa. Kesho sawa. Kwanza leo kule Arusha ng'ombe zangu nimeambiwa angusha wote, hiyo kafara. Maskini waje wachukue nyama za bure kabisa, sigaramishi mtu hela wala nini. Maskini wote njooni mchukue nyama za bure. Niko Arusha, nitakuwa maeneo ya Tengeru, njooni.
Kwa hiyo nataka kuniambie kwamba maskini tena tayari unarudi kuwapa lile lile neno ni mbwa.
Ni mbwa, watafute hela. Watafute hela. Maisha kwa tamaa. Mimi mwenyewe nijaribu eti kurudi vibaya, nijitoe niokoke basi nirudie Mungu, nikaona mbona kama uongo hivi. Nilale njaa. Sasa ni mwana maisha magumu kipindi ambacho nimejitoa pale. Nataka kujitoa. Maisha magumu, maisha magumu. Ila Pastor Zeki sasa akanishawishi, akaniambia mdogo wangu, mimi ni mchungaji, usione hizi nguvu nazotumia, hizi nguvu ni za Freemason. Usione maposa, usione nini hao wahubiri wengi ni Freemason. Tumia akili mdogo wangu, usijitoe kwenye chama, rudi kundini. Utafilisika sana, utakuwa utabaki pumbu tu. Siwezi kubaki kama mtupu mimi hapa. Lazima ninyooshe watu, ninyooshe. Hata madem zangu wale ambao nilikuwa nao wamesharudi kundini hizo.
Pia ulivyotoka mjini Lagos tumeona kwamba bwana unamiliki sasa new car ambayo ni Range, hizi Range ambazo za milioni 200 tumeziona V8. Pia na Chino Wanaman juzi kashusha vitu vyake pale, gari zake mbili. Kwa hiyo naye yupo kwenye chama kama alivyotueleza kama mwanzo.
Chino mdogo sana kwangu, yupo sawa lakini mdogo sana kwangu. Kwa hiyo wale wale tu.
Kwa hiyo kwenye Range ndio ulituambiaga yupo Range ya ngapi?
Ha. Hii range ambayo yaani unamaanisha ni orodha ya range au range vipi? Nataka kujua tu orodha yani ya magari yangu au?
Anazungumzia vile viwango, yani hadhi kati ya Chino na wewe, nani yupo kiwango cha juu?
Mimi mwenyewe kiongozi mkubwa. Kiongozi mkubwa wa Freemason, zile pete ambazo nilikuwa nimezipoteza nafikiri soon nitapewa. Muda si mrefu. Kwa hiyo kiwango cha Chino na mimi ni mkubwa zaidi ya Chino. Sawa? Mkubwa wao amerudi kundini. Mpaka watoto wangu pia wameshangilia sana. Baba, baba umeng'aa baba. Baba umeng'aa, mke wangu amefurahia sana kurudi kundini. Siamini mwenyewe pia kama Lucifer kunirudisha katika chama cha Freemason.
Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi wakidai kwamba King Cobra bwana bora arudi kwa Mungu, wengine wakasema bora wewe unasema kwamba bora uendelee na mambo yako. Hasa shida kubwa inakuja kwamba hivi kafara za timu hii hazitakuzuru tena kama za mwanzo.
Hakuna kuzulika, hakuna kufanya nini. Mimi ndio kiongozi, mimi ndio chama la wana, mimi ndio mtu mkubwa. Kafara hazina madhara yoyote tena. Kafara Lucifer amezikubali kama inavyotakiwa. Sawa? Hazina madhara yoyote, haziui mtu, hazinini nini. Ni kafara ni kulisha masikini tu.
Kwa hiyo kumbe kulisha maskini ndo inaweza ikawa wewe unakuwa umetoa sehemu ya kafara.
Kama hivyo ninavyoona. Kama ninavyoona maonyesho ya habari ya AmAizing TV, masikini wale washibe. Nimeambiwa sasa hivi masikini wale washibe, wapiga puli wote ni wamiliki, spam zao zote nizichukue. Kwa hiyo kama wanapiga puli umekwisha.
Bana, wewe ambaye subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bado tunaendelea na story, mheshimiwa hapa anaendelea kutupa visa. Kwa hiyo sasa mikakati inasema kwamba ukatuambia kwamba maskini bado inatakiwa wapate tabu na maneno, kwa maana kila siku nyie kama wahubiri, yani ndio maana wachungaji kila siku wanasema maskini ni mbaya, na maandiko kweli yanasema maskini ni mbaya sana. Maskini ndo watu ambao wanawaza vitu siku zote kwamba vitu vyote ni vya shetani. Unatuambiaje kuhusu swala hili?
Ndio hivyo, nimeshazungumza sana mambo mengi sana. Nafikiri hata interview nyingi ambazo huwa mnanifanyia nyie na channel zenu ni interview kubwa. Nimetukana sana masikini na sichoki kutukana. Sitaki kuambia. Kwa hiyo masikini huwa anafikiria fikra finyu sana. Kama uchawi, basi kafara ndio unaua watu, wachawi wanaloga loga azu nini. Jamani, sisi ni matajiri. Chama hichi hapa hakina uchawi wowote, hakina kafara za kijinga kama mwenyewe ambayo mnazofikiria ndugu zangu. Sawa eh? Kwa masikini jamani, wewe kama ni masikini huko, achana na matusi. Usinitukane mimi, oh, huyo fala tu msenge namuona anaongea tu pumba usenge. Hapana, mimi naongea point. Kama endapo wewe ni masikini, panua akili yako.
Utabaki kuwa maskini kama endapo unafuatia maisha ya watu, endapo hutafuata taratibu zangu mimi. Kuna kanuni pia nitakuja kuwapa kanuni 10 za kuwa tajiri. Yaani siku hiyo naomba unywe maji ya kutosha, unisikilize ya kutosha, kanuni 10 za kutafuta pesa, za kuwa tajiri kama mimi. Jamani, siku hiyo nakuomba sana director uje, mwandishi wa habari uje, nipigie simu. Nije nitoe somo la kanuni 10 za kuwa tajiri. Kuna mambo 10 ambayo mtu ukiyafanya, mambo 10, elewa mambo 10, haki ya Mungu. Mimi nakwambia kweli, siapi jina la Mungu wangu bure. Leo hii utakuwa na range kama za kwangu.
Kwa hiyo ni haki ya Lucifer au haki ya Mungu?
Haki ya Lucifer. Haki ya Lucifer.
Okay, sawa. Basi bwana, tunaendelea kama hivi unavyoona. Unaambiwa haki ni ya Lucifer. Okay, sasa tunaendelea na interview yetu moja kwa moja kwamba sasa umeshatoka mjini Lagos, umefika jiji kubwa, jiji lenye hatari. Sasa ishu kubwa kwamba bado maskini wanaendelea kukulalamikia, unawasema vibaya. Hili swala limekuwa zito sana mtandaoni, wakikwambia bwana huyu King Cobra anatusema sana vibaya. Labda wewe unaambiaje? Maana kweli pesa unazo, magari tunayaona ya kutosha, una miliki mabiashara makubwa makubwa. Sasa hili swala wewe unazungumziaje? Unawazungumziaje kwanza maskini kiujumla?
Washenzi waendelee kulalamika tu. Kwa sababu mdomo wa maskini kwangu mimi ni sawa na kitu na kazi bure. Yaani maneno ya maskini kulalamika kwa mimi tajiri kama mimi, naona ni kama vile siafu ambao wanapita chini ya uvungu. Maskini washenzi. Sababu gani? Nakumbuka hata Chief Goodlive ni mwanangu mimi, Chief Goodlive. Mtoto wangu mimi, wewe nimemzaa kabisa Chief Goodlive. Lakini sasa watu wanamtukana sana kwa sababu nimemzaa kichama changu. Kichama, sijamzaa
Nimekuelewa hapo sasa, hata mimi mwenyewe nimekuelewa kwamba kumbe kichama yule ni mwanao.
mwanangu kichama. Kwa hiyo ni kama mtoto wangu kichama. Sawa. Sasa watu wanapotukana sana maskini, sababu ndio maana mimi nimekwambia kwamba maandishi habari kwamba nimeanzisha Cobra Gang. Cobra Gang ianzishwa kwa lengo la kutreat masikini mbwa zote ziwe chini. Kwamba hiyo Cobra Gang itakuwa inasaidia mafukara. Watu ambao wana uwezo nishaambia andikeni majina yenu. Tena andika majina yako, tuma na jina lako hapo kupitia comment. Tutaona. Tuma jina na namba yako ya simu. Na jina lako la baba yako, la bibi yako, la ukoo, la marehemu shangazi yako, andika humo ndani. Alafu utapata msaada mkubwa. Sawa eh? Kwa hiyo tunaanza kikundi cha kusaidia masikini. Ndio maana kwamba Arusha na nyumba, Mwanza na nyumba, Dodoma na nyumba, Dar na nyumba, sitaji ziko maeneo gani. Sababu kisheria hairuhusiwi.
Maskini kama waamini kile ambacho kinaendelea duniani, ndo hivyo kwamba chama kikubwa bwana hiki cha Freemason ndo ambacho hata jana kilisababisha kupatwa kwa mwezi. Ili swala nasikia lote huwa mnasababisha nyinyi Freemason.
Na kipindi mwezi napata mimi nilikuwa pale. Kipindi mwezi unaungana na jua nilikuwa pale. Mpaka dakika ya mwisho nilikuwa pale.
Ndo maana kwamba ndo inamaanisha jana wewe ndo ulikuwa unaagana na Lucifer sasa kuendelea na chama.
Jana ilikuwa ibada kubwa, kwa hiyo kupata kwa mwezi hiyo tumeanzia sisi, sababu mimi nilivyotoka, nilivyojitaka kujitoa kwenye chama, nilivyokuja kuomba msamaha, nikanyoa kipara, nikaomba toba kwa Lucifer, ndio jana Lucifer akafanya jua na mwezi vikapatana. Kwa hiyo ni sisi ambao tutasababisha na si kitu kingine. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Kwa hiyo kwamba kumbe kupatwa kwa jua na mwezi ule ni ulimwengu wa the Masonic power.
Masonic power. Masonic power ipo duniani kubwa. Yaani ni Masonic power ni nguvu kubwa dunia ambayo inatesa watu mpaka leo hii. Ingawa watu wengi huwa hawajui mambo ya Masonic power, ndio maana nilisema kwamba kipindi kinachokuta nitazungumza mambo 10. Kwenye mambo 10 nitaweka bayana, na pia nitazungumza jinsi gani Freemason ilivyo, nitazungumza kila siri za Freemason. Ili mtu anapojiunga anajua 1 2 3. Kwa wale ambao mtachukua namba yenu ya simu pale chini, ndio nyewe nitakao kuja kuelekeza kupitia semina fulani. Kwa hiyo naandaa semina. Kwa hiyo naandaa semina kubwa, kwa hiyo nitaipromote hiyo semina fulani, mtaona Masonic power jinsi ilivyo. Maana watu wengi hamjui nguvu za Freemason.
Kweli wengi ambao mlikuwa mjui kuhusu swala la Freemason, kijana yuko hapa ndo ataenda kuwaelezea kabisa nini maana ya gang la Freemason, ambapo amekwambia anaanzisha Cobra Gang hiyo kwa ajili ya kuwasaidia maskini, ambapo yeye anawastemu maskini kama ni listi ya mbwa koko wada ambao wanaokota okota vyakula mtaani, kwa yeye alivyosema. Kwa hiyo anawasaidia kwamba maskini.
Kwa sababu maskini akili zao ndo ulisema akili zao ni
Yaani maskini ni nyoko. Maskini ni mbwa. Unajua mbwa huwa anafugwa. Kwa hiyo sisi anafugwa na matajiri. Mimi kama tajiri nafuga maskini. Kwa hiyo ndio maana nasema hiyo gang ambayo unajua maskini huwa haelewi kitu. Hata unapokuwa unaongea hivi, unaongea hivi, anaenda hivi. Unamwelekeza hivi, fanya hiki 1 2 3, basi ujikwamue na angalau naye ujisifie sifie kama kwa mjini hata kusikia. Sasa mimi Cobra Gang hii hapo itakuwa na mambo mengi sana. Cobra Gang ambayo naanzisha ni Cobra Gang ya Freemason, itakuwa na viongozi, itakuwa na watu wadogo wadogo ambao naweka pia. Pia itakuwa na maskini ambao ndio maana nasema kwenye huu mfungo huu kuisha siku ya kesho, siku ya Idi, geng ya maskini itakuja. Mtakula bure, mtalala bure, mtavaa bure, kila kitu mtapata bure katika himaya yangu mimi, katika hekalu langu mimi, kasri pale Arusha. Kwa hiyo nafikiri hata baada ya hapa unabidi upromote hivyo maandishi habari, uwatangazie kasri la Cobra liko sehemu gani, ili mtu akitoka hata Mwanza kule anajua pa kufikia, ila pa kufikia utalala tu.
bwana, hili ni hatari zito. Cobra Gang, chama kikubwa ambacho unaambiwa hata Chief Goodlive ni mwanae. Tunamwona Chief Goodlive ana pesa nyingi. Chief Goodlive ni mtu ambaye ana hela kwa saizi. Huwezi ukamzungumzia kwa vijana wa Kitanzania ambao wana hela, Chief Goodlive yumo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ule utajiri wote wa Chief Goodlive nyie ndio mmewezesha.
Mimi kama baba yake ndio ninayemsaidia. Chief Goodlive mnamuona anavyotambia maskini nyie wakubwa nyie ambao maskini ambao akili zenu zishalala kundini nyie. Mnapokuwa mnaambiwa fanyeni hiki hamtaki kusikia. Mwanangu mimi huwa nawaambia, hebu washauri kitu fulani. Watanzania hawasikii. Fanya hiki, acha hiki. Fanya hiki, acha hiki. Kwa hiyo ni mwanangu mimi katika chama, ni mtoto wangu mimi kabisa. Kwa hiyo nimemzaa kichama. Mama yake ni mke wangu mimi kichama. Kwa hiyo mimi ni babake mzazi.
Asante sana bwana Chifu ambaye King Cobra ndo mhusika mkuu, anajaribu kuunganisha chama kianze kwenda fresh kabisa. Freemason inazidi kuenjoy. Naamini utaenjoy utajiri au jivivi. Utajiri inabidi mtu ajitoe. Ninavyomaanisha kujitoa inamaanisha mtu ajitoe kimwili, kiroho na kiakili. Sasa maskini wengi hawataki kabisa hilo. Ndugu mtazamaji, mimi mwenyewe ni maskini lakini na kupitia maneno ya kiongozi hapa. Kwa hiyo unahamasisha kwamba siku ngapi zijazo unaanzisha utawaletea mambo 10 ya kuwa tajiri.
Mambo 10, yani kuwa makini sana. Ni siku hiyo ni siku muhimu sana. Na ninapozungumza, unapokuwa unaangalia hii video ya mambo 10, kwanza nikushauri, vaa nguo nyeusi, tafuta kiatu chekundu chochote kile. Sawa? Alafu jifungie ndani, play video hii katika simu yako. Kwanza awali kabla hujafanya hivyo, jipake majivu kichwani, uwe peke yako. Sababu mambo haya ninavyozungumza, nazungumza mimi kama mimi, lakini kiroho yatafanya kazi muda huo huo. Kwa hiyo mambo 10 nitasema pia inabidi siku hiyo uweje. Nimeshakwambia chukua nguo nyeusi, viatu vyekundu, oga, paka majivu kichwani. Uwe peke yako katika chumba husika. Maana ninavyokuwa mambo 10, jambo la kwanza, yani naanza jambo la kwanza hata wiki hii nazungumza sababu mambo 10 maandishi wa habari hayazungumziki siku hiyo hiyo.
Kwamba utaanzisha leo mawili, kesho matatu, hivyo inakuwa season.
Unakuta jambo la kwanza au jambo la pili siku nzima naelezea ufanye vipi, ujikwatue vipi, au uamke vipi, namna ya kulala, kuna namna ya kuvaa, namna ya kuamka, kuna namna ya kufanya mapenzi, vitu vingi. Kwa hiyo jambo la kwanza ninapokuwa naelezea, inabidi zile action uwe kwako wewe mwenyewe unafanya.
Bwana, wewe ambao unaungana na mimi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hapo ndipo tunakuachia hicho kisa, tunaishia hapo ili ujiandae kwa ajili ya kupata hayo mambo 10. Mambo makubwa ya kigangster ya Freemason. Unayemwona ndo King Cobra, chama kikubwa, mtu anayeshiriki vyama vikubwa vya Kilusifa, genge kubwa, pesa nyingi, Papa Mubinga unaweza kumuita.